Kabisa, usihukumu, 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 usihukumu kabisa.
Hebu muone huyo, yeye hujihesabia haki. Alimwambia yule dada kwamba huyu kaka ni mzuri sana. Cha kushangaza asubuhi ya leo amekubaliwa Mungu. Aibu, aibu yake. Jamani, someni maandiko tujifunze maneno ya Mungu. Kwamba usihukumu, usijehukumiwa na wewe. Sikiliza kwa makini habari hii. Haya, muone huyo, yeye hujihesabia haki. Alimwambia yule dada kwamba huyu kaka ni mzuri sana. Cha kushangaza asubuhi ya leo amekubaliwa Mungu. Aibu, aibu yake. Jamani, someni maandiko tujifunze maneno ya Mungu. Kwamba usihukumu, usijehukumiwa na wewe. Sikiliza kwa makini habari hii. Alifumaniwa mwanamke akizini na Mafarisayo wakamkamata twende mbio mbio mpaka kwa Yesu wamhukumu. Walipofika wakamshtaki Yesu, akawaambia ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kabisa, kabisa. Siliwashtaki wote, wakatoroka wote hao.
Habari hii Wakristo wengi imewakumba kwa kina, wala wajui wanachofanya. Kila kukicha wanajitenda dhambi jamani, lakini bado wanahukumu. Habari hii Wakristo wengi imewakumba kwa kina, wala wajui wanachofanya. Kila kukicha wanajitenda dhambi jamani, lakini bado wanahukumu. Ondoa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo utoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Ondoa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo utoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Mwenye mamlaka ni Mungu, ajuaye ni Mungu. Sisi katika maisha, kuna siku itafika, sote tutahukumiwa na Mungu. Tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Mwenye mamlaka ni Mungu, ajuaye haya ni Mungu. Tusije tukawaisha, kuna siku itafika, sote tutahukumiwa na Mungu. Usihukumu, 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 usihukumu kabisa. Usihukumu, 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 usihukumu kabisa.